40.
Unaweza kusema kwamba one of the good things ya hii tournament ni kwamba wachezaji wapya wataonekana, kocha mpya pamoja na wale watu wapya kwenye technical. Ile ya umeongezeka wa watu kwenye technical, wewe utaongelea kwamba watu tatu nakuja pia nini na nini. Yeah.
30. Asalamu alaikum, habari gani? Ikiwa ni Ijumaa tulivu, hakika tukikuletea matangazo yetu mubashara kutoka hapa katika ukumbi wa Kivukoni Serena Hotel ni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Ikiwa ni Ijumaa tulivu, unajua wengi wetu Waislamu wameshatoka pale masjidi kuhakikisha kwamba mnaweza kupata ibada. Sasa yamesemwa mengi mitandaoni kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi, kimaanisha ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara tatu, wape heshima yao mabingwa hao, si kazi ndogo. Mengi amekuwa akisema sehemu hasa ameingia kocha Micho, sio ameingiwa na nani, si kocha Timzo. Basi leo mimi sio msemaji, haya yawe sasa hatimaye yamekuwa. Ukiangalia hapa mbele sasa, mwenyewe bwana harusi Haji Sunday Manara tayari na CEO, mapicha picha ile tulikuwa tukiwaona pale, mapicha picha mengi yamesemwa. Sasa kakaja, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ibada naamini umeenda, naona ukiangalia hii haya ni mambo kutoka kule Muscat wakati ametoka kule kwenye karibu sana kaje, najua watu wanasubiri maudambwi udambwi. Ukiona hapo CEO yuko pembeni, basi najua mambo yameiva. Karibu sana, tuko mbashara kupitia Azam Sports 1 HD.
Habari za mchana, asalamu alaikum.
Kumsalam.
Mambo zenu ndugu zangu wanahabari wenzangu, nawashukuru kwa kufika kwa wingi na kwa wakati kwenye press conference yetu hii maalum kabisa ambayo kama alivyosema Timzo imeleta taharuki mitandaoni, kila mmoja akawa anafanya kama ana bet, lakini niwashukuru wale waliokuwa na bet na kujaribu kutafuta kupekua nini kitazungumzwa, lakini kwa bahati nzuri chini ya uongozi wa CEO wetu, management na uongozi wa klabu ya Simba, kama ilivyo desturi yake katika mambo makubwa kabisa kabisa, huwa jambo lake halivuji. Tukisema hili halivuji, huwa halivuji, na mpaka sasa hakuna aliyeweza kubeti hata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine anapigwa simu, waandishi wanampigia simu CEO, kuna nini, kuna nini. Principle yetu kuu ni kwamba wote mna haki sawa ya kupata taarifa kwanza. Najua kuna wengine tuna urafiki nao, lakini when it comes kwenye kazi ya watu hatuwezi kuvujisha taarifa. Hasa taarifa hii itatangazwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Barbara Gonzalez, na baadaye tutatoa ufafanuzi wa kile ambacho atakizungumza mchana wa leo. Tuwaombe wenzetu ambao wanaona live hivi sasa kupitia account zetu za social media, kupitia partners wetu Azam TV na wengine, mkae tayari kusikia nini ambacho Barbara CEO wa Simba anakileta kwenu Watanzania ambao nyinyi wanahabari mpo hapa kwa niaba yao. Karibuni sana, karibu sana CEO Barbara, uzungumze na wanahabari.
Asante. Poleni na majukumu kwanza. Wote unaendeleaje? Okay. Salamu alaikum. Wote umevuta subira kwa kweli, na kwanza natoa pole kwa sababu nimechelewa kidogo. Leo Simba inatangaza rasmi Tournament ya kimataifa. Narudia tena, leo Simba inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa. Na mashindano haya yanaitwa Simba, anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano wiki ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumekualika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya yanaitwa Simba Super Cup, na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal ya Sudan. Na bwana wetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu mashindano, utaratibu, program na sifa ya haya mashindano.
Ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tuko at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika. Na itawasaidia Mazembe kupata mechi Hilal. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ribenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wana Simba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, si semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Ndio maana tumeita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wana kidogo zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia, nakumbuka tuliwafunga hawa miaka ya 80, tuliwafunga goli alifunga Malota Soma 84 champion, ilikuwa Eastern Central iliyofanyika Sudan ya mwaka 85 kwao kule Khartoum. Na pia 94 tuliofunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na El Hilal. Kiacha ya Merreikh. Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na El Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa. Washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa kina Tresor Mputu, mnaweza mkakutana na ule tajiri yao anaitwa nani?
Sawa jina
Yule tajiri wa Mazembe yule.
Katumbi.
Anafanana mimi kwenye pake Katumbi.
Katumbi, Katumbi, Katumbi.
Katumbi nani? Yaani mtakutana na mambo makubwa. Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji, mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, ishughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena, story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani wa yani hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu tunataka watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niwaombe wana Simba, hii tournament mahsusi ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, Lakini target number 1 ni maandalizi, ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana sianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu basi mnaweza mkatuuliza, mimi na CEO. Asanteni sana.
Asante. Maswali jamani.
Maswali kama yapo, kama hamna, wabillahi tawfiq. Naam,
Naam, anasema kwamba amemaliza kwa hivi sasa tunaelekea kwenye maswali. Wanasema jipendelee kwanza wewe, CEO na msemaji mkubwa wa klabu ya mabingwa. Swala la kocha ndiyo habari ya mjini, waweke wana Simba na wapenzi wa kabumbu. Ligi inakaribia kurejea, lakini pia mna michuano ya kimataifa. Nahitaji kupata kocha bora aweze kuanza kuonyesha filosofi zake kwenye kikosi. Mambo hadharani.
kama nilivyosema, tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku 2-3 zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, fanyeni subira. Fanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ndio.
Kabisa.
Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, sio kishasema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Naitwa Sada Akida kutokea ITV Media na gazeti la Nipashe na The Guardian. Kwa taarifa za kocha msaidizi Suleiman Matola kwamba leo Ijumaa timu itaingia kambini na kuanza mazoezi, lakini kocha huyo yuko kwenye timu ya majukumu ya timu ya taifa. Je, timu kwa sasa hivi iko chini ya nani?
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko. Ndio hapa. Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko, na kesho Bwana Haji alivyosema tunamtangaza mtu rasmi. Na tunapomtangaza yule mtu, timu itakuwa chini yake. Ndio maana timu itaingia kambini kuanzia Jumapili. So kesho tunapomtangaza yule mtu itakuwa chini yake, Jumapili timu inaingia kambini.
Naam.
Yes, naitwa Tobias Sebastian. Swali langu ni kuhusiana na usajili. Juzi kama si jana, kuna sio niseme ni press release au ni picture ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika ligi.
Miongoni mwa jina ambalo halijaonekana ni la Tadeo Lwanga, lakini pia kuna jina jipya ambalo limeonekana ni Doxa Kaganji kama sijakosea, kitu kama hicho. Sasa swali langu linakuja vitu viwili. Tulikuwa tunaomba ufafanuzi usajili wa Tadeo kwenye ligi pamoja na Doxa, lakini pia kulikuwa na taarifa kwamba Francis Kahata amekatwa kwenye usajili wa ndani, ameingizwa Perfect Chikwende.
Tuanze na ile ya Tadeo Lwanga. Tadeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile CAF window, ndio free agent player.
Yes. Free agent, sorry.
Swali la pili, Kahata boy, yes.
Hilo la Kahata kwamba anaachwa,
Kahata pia turudi tena.
Sio kuachwa, hayupo kwenye usajili wa ndani na ameingia Perfect ambaye ataenda kucheza tournament za ndani. Kachi atacheza Champions League.
Mi nadhani
Samahani, kumradhi, naomba sio.
shewe unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapa?
Mwacha anaweza kujibu. Mtu yoyote anaweza kujibu swali.
Wewe kwa nini unaogopa sijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu? Tulia shekhe, tulia.
Mtu yeah, unajua
Press, tulia tu. Usichague nani wa kujibu swali. Hapana, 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 hapana.
Haji sio sawa.
Mimi ndio media officer wa Simba.
Ndio.
Right? Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali.
Ndio.
Issue ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunasingizia utendaji wa nini. Story ni Super Cup, brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumzia habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Now,
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji, jambo ambalo linapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji usajili umefungwa tayari dirisha dogo, wachezaji wapya waliongezeka.
yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.
Kaka Haji na Mkude jana ameomba msamaha, sijui imekuwaje.
So kesi yake yeah, unajua yeah.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji hili.
Hilo ajibu yeye.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Then mimi tutayapokea, tutayatatua, alafu tutaamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay, Nasibu Mkomo anatokea Clouds.
Ndio.
Swali langu kwenye swala hilo la Jonas Mkude, nimeona kwamba lilichukua muda na akasema kwamba mmepeleka katika kamati ya nidhamu, lakini jana sisi tulizungumza na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Kamanda Kopa, akasema kwanza wao ndio kwanza wametafuta jana.
Ndio.
Wenyewe maofisini kwetu.
Kabisa.
Yaani kuna vitu tu, ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni klabu kubwa na utaratibu wake wa utoaji habari. Ilitoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa, Na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji, samahani na swali. Swali langu ni kulingana na hichi kitu ambacho mmekitangaza leo, Super Cup ya Simba, na mashabiki wa Simba nafikiri wamelipokea mpaka sasa hivi kwa uzuri, na kitu ambacho ningependa kuuliza ni kwamba watarajie nini mwendelezo, labda kwa miaka mingine kutakuwa kuna kitu kama hiki, au kwa sababu tu ni maandalizi ya kwenda Champions League ndio maana mmekuja na kitu kama hiki, lakini kwa miaka inayokuja kutakuwa kuna kitu kama hiki?
Oh, you do it, turn it around and we'll unveil in like a minute.
CEO jana alizungumza, lakini nadhani iko hivi, sisi tumedhamiria ile wiki ya Simba ile, katika kila mwaka wiki ya Simba kuwe na kitu kama hiki, yani uwe na muendelezo. Umeuliza swali la maana sana, kwa sababu tournaments kama hizi haziwezi kuwa zinafanyika kwa ajili tu ya jambo fulani.
Kabisa.
Kwa jana tumefanya maazimio kwamba sasa katika ile wiki ya Simba ile, unajua kuna ile wiki ya Simba ambayo tunakwenda huku tunafanya activities tofauti, kuwe na jambo hilo.
Simba Week.
Hatutakimbia kilomita 10 wala marathon, tutafanya ligi kubwa ya mpira unaotuhusu sisi watu wa mpira. Tutakimbizana sisi mabio, tutacheza mpira wetu.
Kama hamna maswali tu.
Naitwa Priva kutoka Channel 10.
Ha?
Swali la kwanza, kulikuwa kuna sauti inatembea inasadikika ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ikielezea ishu ya Bernard Morrison kwamba ana shida ambayo inapaswa kufanyiwa upasuaji. Tunataka kujua ukweli wa hilo jambo kwa sababu amekuwa haonekani mara kwa mara, na kwa afya yake anaendeleaje, kama kweli ana hiyo shida, na kama klabu imejiandaa.
Ya kwanza, Bernard Morrison yuko sawa, hana matatizo ya kiafya, yuko fit. Alikuwa naumwa mwezi wa 12, ndio maana hajashiriki kwenye mashindano. Now yuko fit, ana train kila siku na tunapoingia kwenye camp utamwona Morrison.
Na atacheza tournament hii.
Yes.
Na ile clip ndugu yangu, kuna siku mimi nilitengenezewa clip kama ile natukana mtu kaigiza sauti. Watanzania sisi hodari sana kufix. Kwa hiyo usikubali kila clip inayotembea ukaambiwa hii ya fulani ukakubali. Kuna mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaiga sauti ya Magufuli, kuna mtu anaiga sauti ya Mohamed Dewji. Hapa kuna kijana hapa katika nyinyi simkumbuki, anaweza kuiga sauti yangu, aliniigia siku moja ninavyozungumza. Kwa hiyo usikubali hizi clip. Mimi nadhani, sidhani kama ilikuwa clip iliyotoka official. Bernard Morrison ni mzima, ataanza mazoezi na wenzie rasmi Jumapili, atacheza tournament hii.
Ndio.
Swali la pili, wakati mnafika robo finali mlikumbana na dhahama nzito sana ugenini na mlikuwa mnafungwa magoli mengi. Mmegundua tatizo lilikuwa wapi na mmelifanyia utafiti, na kuelekea mashindano haya mmejiandaaje sasa hivi? Mnakwenda kukutana na wale wale ambao mlikutana nao na wale wale ambao walifanya haya ambayo yalitokea. Mmejiandaaje?
Hili swali.
Unajua swali lako inabidi kwanza nikushangae. Haya, sisi tumefungwa 5 na Vita. Sisi na wao kashinda nani? Maana sisi tumeenda robo finali. Wao walishia wapi? Unashinda 5, sisi tunashinda 2-1, tunakwenda sisi quarter finals. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ngoja nikwambie. Ile ilikuwa ni hatujashiriki Champions League kwa miaka mingi, ugeni, kucheza away, labda mbinu za kocha wetu away hazikuwa labda na ubora huo kwa wakati ule. Sisemi kwamba alikuwa kocha mbovu, labda mbinu za kucheza away hazikuweza kuangalia kuheshimu labda opponent wetu, tukacheza open game. Na mimi nilishawahi kusema mahali unaenda kucheza away na club kama Al Ahly Misri kwao, tena wakiwa na washabiki, unaanzisha Kagere, Boko, Chama na Okwi kwa wakati mmoja, wote hawa kiasili sio kabaji, ni kama kuwadharau hivi Ahly. Kwa hiyo anakuadhibu, unarudi unajifunza, unakuja hapa unampiga goli moja, unapata points, anakuja Vita alokufunga 5 unamfunga, una qualify. Kwa hiyo tulijifunza, na bila shaka kama tulivyosema kocha ajaye ana experience ya Champions League. Ndio maana tulizingatia sana hicho kigezo, tukijua tunahitaji kocha anayejua ligi ya mabingwa, anayejua mbinu za kucheza away, mbinu za kucheza nyumbani. Na bahati nzuri Matola tuko naye kwa muda mrefu, na sasa hivi sisi tushakuwa kama washiriki waandamizi fulani hivi Kwenye Champions League. Kwa hiyo tuna ka experience na kanaweza kutusaidia kujua hizo hazitokei tena. Ila nakuhakikishia Shekhe, sisi tunavuka Champions League group stage. Hiyo nakuhakikishia, no doubt about it. Kwa sababu sisi point 9 za hapa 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 kwa Mkapa. Mizinga, unajua Nabii Musa wakati wake kulikuwa na mizinga ile. Sio mizinga ile kama ya jeshi, mizinga. Basi ikija pale si pale mtu atoki. Pale kwa Mkapa. Kwa hiyo nakuhakikishia point 9 za hapa. Labda itokee kila mtu ashinde kwake, tuangaliane uwiano wa magoli. Lakini sisi hapa point 9 zetu ala kulli hali, iwe jua iwe mvua, insha Allah tunazo.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kufungua, unaweza kufungua 9 ugenini, ukaja hapa ukampiga mtu kidude afu ukaangalia points wewe umevuka. Kashinda nani? Mimi nadhani maswali, kuna
Yeah.
Kwenye tournament haji,
swali lingine?
Logo bana amefika.
umesema hii ni ya mabingwa ndio maana mkaita Super Cup, sio? Na umesema kuna mpango wa kuihamisha hiyo kwenye Simba Week. Itakapohamia huko itabaki kuwa Super Cup, na kama itabaki kuwa hivyo, inawezekana siku moja ama mwaka mmoja, msimu mmoja Simba sio bingwa, na hiyo mmeiandaa, mnahitaji ifanyike mara kwa mara, itakuwaje?
We mtoto unatafuta. Kwanza niwaambie kitu kimoja. Unajua swali lake ni la mtego sana kwamba ikitokea siku Simba haiwi bingwa, je, itakuwa mshiriki, kombe halitakuwepo kwa sababu anashiriki mabingwa? Lini tutokee sisi sio mabingwa? Kwa muhula huu wa 21 mpaka 30. Sie. Alafu la pili, CEO alifanya ziara hapa, ameenda South Africa katikati, ameenda Misri. Niwahakikishie kwenye Simba Week, Simba Super Cup Season 2 kuna mabingwa wengine wakubwa zaidi watakuja. Nadhani mmenielewa. Yaani na preempt uone tumejiandaa vipi. Hatufanyi jambo sisi kwa kurupuka, tunafanya maandalizi, na bahati nzuri kama walivyosema wa vijana hawa, tuna mtu anafanya kazi za kiutendaji zaidi. Anaisaidia klabu yetu, anatupa new experience, anatupa ideas mpya ambazo labda huko nyuma hatukuwa nazo, anatupa ideas ambazo zinaisaidia klabu hii kufika katika kilele chake. Nini ninachotaka kumaanisha? Ni ile next level itafsirike kwa vitendo. Tusiseme Simba ni next level, lakini mambo yetu yako vile vile. Tunaposema next level, tunakwenda kwenye tournaments kama hizi, tunaleta makocha wakubwa, tunanunua mchezaji. Zamani tulikuwa tunavizia wachezaji wanaoachwa achwa, sasa hivi tunalipa pa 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 pa, lete Chikwende, weka hapa. Ndio maana next level. Ndio hatusubiri si mchezaji wa miaka milioni 3 kakaa kwao, kuna nini sijui vita kashindwa kucheza mpira. Tunalipa hela. This is next level. Na ameintroduce CEO Barbara. Hatuwezi kufanya next level ya haji tu ya mdomoni na ya vitendo. Kwa hiyo brother, usio na wasiwasi. Champions League Super Cup itakuwepo, tutakuwa na season 2, season 3 mpaka Mwenyezi Mungu pale atakaposema basi. Na la mwisho, ubingwa wetu sisi, si unazikumbuka zile back to back, eh? Asanteni kwa maswali.
Yeah. Logo imefika.
La mwisho haya.
Tutangaze ile logo rasmi imefika.
Ishakuja?
Imefika.
Oh, yes.
Yeah.
Simba ni next level, mnachukua wachezaji akina Chikwende mnawasajili. Kuna shabiki wa Simba anaamini kweli mnapaswa kusajili wachezaji wakubwa, lakini ghafla hivi karibuni tumeona mmeleta wachezaji wa majaribio. Next level ya Simba kwenye wachezaji wa majaribio kutoka kwenye ligi za Zimbabwe na kadhalika. Mtoe hofu huyu shabiki ambaye anaamini haya ni mambo ya kiuzamani, sasa mmeenda kwenye next level.
Ngoja nikwambie kwanza. Sisi hatukuja kuleta majaribio kwa maana ya trials. Tulikuwa kushiriki Mapinduzi Cup, tumemaliza hapa mechi mfululizo za ligi na Champions League. Baadhi ya wachezaji wengi waliitwa katika timu ya taifa. Tulikuwa na kikosi kidogo kwenda kushiriki tournament ile. Hatukuwaleta kama vile unavyoamini wewe kwamba ni kwa ajili ya majaribio. Simba tayari ilishaamua nani atakuja, nani anaingia, nani anatoka. Hawakwenda pale kwa ajili ya trials, brother. Kabisa kabisa. Ndio maana ukuona wewe ulisikia moyo au nani katika sajiliwa au kambo chochote. Wamekuja kwa sababu wale ni wachezaji waalikwa, guest players. Kanuni za Mapinduzi Cup wanaruhusu. Hatukusema tumefanya kwa jaribu. Ulisikia kauli ya CEO au yangu kwamba tunajaribu wachezaji?
Hapana, ilikuwa ni guest players ambao tournament kama zile wanaruhusu na mara nyingi wanafanya Mapinduzi Cup. This is next level. Tena rudia tena, sema next level.
Next to launch rasmi ile logo.
Asante. Jamani, nilikuwa tunataka tuna launch.
Swali la mwisho, naomba
Yes.
To launch logo rasmi.
kujua hiyo Super Cup,
To launch.
Uliza maswali balaa.
tungependa kujua je, itakuwa na zawadi gani kwa mshindi wa kwanza na kuendelea?
Tutaitangaza tunapoenda mbele.
Tunakuwa na press conferences nyingi zote, lakini kwa maana ya kutoa hizo updates, lakini pia kupitia account zetu za social media, kuna baadhi mtayapata humo, lakini nimemuomba CEO katika wiki hii pamoja na kutaka kuzinyanyua zaidi akaunti zetu ambazo ni kubwa kuliko akaunti za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, lakini bado na nyinyi tumesema waandishi ambao tunawatarajia sana mkave mashindano haya, tunawatarajia sana mtu support.
Tutakutoa ufafanuzi.
Lazima tutoe nafasi kubwa kwa media kupata live story moja kwa moja kwenye press conference. La mwisho ni waombe sasa, tuna launch logo ya Simba Super Cup. Iko pale pale SSC, Simba Sports Club, Simba Super Cup. Tumesafiria nyota ile ile ya Sheaya.
Haya, hiyo ndio Simba Super Cup ambayo itashirikisha timu tatu, timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika. Maanisha itakuwa ni mwenyeji Simba Sports Club Champions Tanzania mara tatu mfululizo kukutana na TP Mazembe Englebert kutoka kule DR Congo, lakini pamoja na El Hilal kutoka kule nchini Sudan. Unapokuwa unasema aje, anaposema maneno si maneno tu ya mdomoni, nasema sisi next level, alafu tunaona mambo. Hata akirudi mtaani akajimwamba fai, basi anajimwamba fai kwa vitendo. Hivi ndivyo inavyotakiwa klabu kubwa kama Simba zaidi ya miaka 30 tutaji kuona mambo makubwa kama haya. Wenyewe ametuahidi kwamba tutapata mambo mengi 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 sana kutoka kwenye klabu yao. Naamini kwamba huu ni mwanzo na wengine wanaweza kuiga.
Lakini sio.
Na hii ndio iliyokuwa kubwa sana kwa siku ya leo, kwa maana ilikuwa ni uzinduzi wa Super Cup ambayo inataraji kuanza siku ya Jumatano ya wiki inayofuatia, na mechi ya pili pia itaendelea siku ya Ijumaa pamoja na kufunga michuano itakuwa ni siku ya Jumapili. Mambo ni buruburu, au ndo mabingwa bwana.
Tuwasahau kuambia Azam mko live kwenye mashindano.
Yes, nasi tutakuwa mbashara. Huu ndio muda wa kulipia kisimbuzi chako, hata ukiwa mamtoni huko nje ya nchi unaweza kulipia kupitia Azam hapa. Nikumbusha ambasada wetu, kwa maana ya kwamba balozi wetu bwana harusi Haji Sunday Manara, mtoto wa kompyuta.
Super Cup, Simba Super Cup. Yule anaitwa nani na jina ya Kibrazili? Previdinho, sijui jina gumu kama nini, yuko wapi?
Haya, Haji anaendelea kuchagiza.
Simba Super Cup, umeona? Umehangaika sana kutafuta story mdogo wangu eh? This is Simba.
Asanteni.
Asanteni sana, nawashukuru. Ubwabwa kama kawaida upo hapo eh?
Naam, Haji hivyo ndivyo anavyohitimisha pamoja na CEO kabla kwa shughuli nzima ambayo ilikuwa ikiendelea hapa Serena jijini Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba jambo kubwa halikuwa ni kumtangaza kocha kama wengi ambavyo tulikuwa tukitarajia.
Asante, kitu kipya tunaendelea. Naona umepitia vizuri.
Hapana, shughuli nzima leo imekuwa ni swala zima la
Tutafanya interview
Ah.
michuano mpya ya Super Cup ambayo itashirikisha timu tatu, Simba mwenyeji, TP Mazembe Englebert kutoka DR Congo pamoja na timu ya El Merreikh kutoka kule nchini
Wanahitaji kufanya Simba TV, yeah, watatoa.
Tumemaliza interview na hao.
Sudan. Hadi kufikia hapo, sisi kutoka hapa Serena hatuna la ziada. Hayo ndiyo mambo ya machampion Simba Sports Club. Mpe heshima yake bwana, mara tatu mfululizo. Nikutakie Ijumaa karimu na uendelee kuangalia vipindi vingine bora vinavyofuatia. Usisahau mshike mshike viwanjani, tutakuwa na mambo mengi sana kuelekea kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kule kwenye michuano ya CHAN.
It's okay?
Lakini saa 9 kamili kuna mambo mazuri sana, kwa maana Patrick Nyembela akiwa kule ana mambo mengi sana ambayo ameandaa kwa hivi sasa. Siku njema na Ijumaa karimu.